Leo tumekuja kwenye ziara na kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi wa Jamii, na kikubwa tulichokuja hapa ni kuangalia maendeleo ya kiwanda hiki ambacho shughuli zake kubwa za kiuchumi ni utengenezaji wa sukari. Tunafahamu kwamba kuna uhaba wa sukari na serikali iliamua na yenyewe kuwekeza katika sekta hii ili kuwa na kitu ambacho ni state owned industry ambayo itashughulika na hii bidhaa ambayo ni muhimu sana kwa wananchi wa Tanzania. Lakini kubwa kwetu sisi ni kuangalia masuala ya usalama na afya. Napenda niseme tu kwamba kwa kweli kiwanda hiki wamejitahidi sana, kwa sababu toka kinajengwa, toka uingizaji wa mitambo, toka prosesi zote OSHA tumehusishwa, na hata leo waheshimiwa wabunge wamekuja wametembelea, wameona kabisa jinsi ambavyo compliance ilivyo ya hali ya juu. Ni kiwanda kikubwa kiko under construction, lakini bado tayari kimeshaanza uzalishaji, lakini unaweza kuona setup yake jinsi ilivyo nzuri. Bado wanaendelea na maboresho, lakini kwa kiwanda kama hiki tusingetegemea wawe wana comply na sheria, wangesubiri mpaka wawe full fledged. Lakini kwa kutambua umuhimu wa kulinda nguvu kazi iliyoko hapa, kwa kutambua kwamba uzalishaji wa sukari lazima uwe endelevu, wameamua kucomply ili kutengeneza competition. Lakini ninachosema ni kwamba uongozi wa hapa commitment yake ni kubwa mno kwenye kulinda wafanyakazi, lakini wametengeneza ajira za kudumu kama 2500, lakini kuna wakazi wa hapa ambao nao wapatao kama 8,000 wananufaika na hichi kiwanda. Kwa kweli na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kucommit fund kuhakikisha kwamba matatizo ya Tanzania yanatatulika, lakini kutengeneza ajira, lakini kulinda nguvu kazi ya taifa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.